Uyaandike kwenye daftari lako kwamba kipaumbele cha kwanza ni zahanati, barabara hazipitiki, hawana maji, wanatozwa pesa wakati wa kujifungua. Na Daktari Samia amesema pale siku zake 100 hataki kuona mama analipishwa hela kwenye kujifungua. Nadhani umeyasikia, na mengine utakayo kuyazungumza yatakayotoka, kwa sababu yote yapo kwenye ilani, lakini lazima wewe ukawe mbunifu, ukawe mbunifu kama kijana kwenye kata yako, mambo gani yatangulie ili uweze kuwasaidia wanakata yako ya Ilolo. Hapo vipi? Na mimi kwa sababu nimepita hapa, ni mwenyekiti wa chama, nitakuwa namfuatilia. Sawa jamani? Na mimi nitakuwa namfuatilia kwamba bwana, tulikubaliana pale, lipi umeanza na lipi bado.
Kwanza niweze kusema kwamba mkutano huu kimsingi ni mkutano uliobarikiwa. Kwa katika akili ya kawaida unaweza ukadhani mkutano huu ni mdogo, lakini kupata bahati na fursa ya kutembelewa na mwenyekiti wa mkoa kwenye mkutano huu si jambo dogo. Tunapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na wakati fulani sisi tukizungumza inawezekana tukakosa maneno, kwa sababu mwenye mkoa wake, ingawa ni mkoa jirani, lakini yuko kwenye level ya mkoa, kazungumza mengi ambayo sisi hatupaswi hata kuyagusagusa, kwa sababu tutakuwa ni kama watovu wa nidhamu.
Alipokuja kwangu pale sikuamini kwamba ndio huyu. Ni kijana na busara. Kwanza muangalie mdomo huu, mdomo sio wa kusema sema. Huu mdomo ni wa maendeleo.
Huyu ni kijana wetu, tutamtuma, akikosea tutamwita, tutamwambia kaa chini, uheshimiwa weka pembeni, kuna moja, mbili, tatu. Hiki ndio Chama cha Mapinduzi.
Jacob Mndolo, nawaambia mimi nilikuwa mjumbe, sisi ndio tuliyepitisha majina kina Jacob. Mchakato hawa watu, haki ya Mungu nawaambia, haukuwa mwepesi, ulikuwa ni mgumu, lakini alipotoboa tukasema sasa imekwisha. Wewe subiri kuapishwa.
Kwa kuwa mengi yamezungumzwa na viongozi wangu waliopita, leo hii kwa kweli sitawaambieni maneno mengi zaidi tu nasema yale matatizo yote yanayoikabili kata Ilolo hakika yamekwisha. Mtakaponichagua yote yamekwisha. Ndio maana kauli mbiu tunayokuja nayo kwa sasa kata Ilolo tunasema Ilolo mpya, tunaitikia maendeleo kwa vitendo. Ilolo mpya!